Lengo lao kuja hapa ni kusuluhisha majambo. Umeona? Sasa kama wamekuja hapa kusuluhisha jambo na jambo litakuwa lifike muafaka. Yule binti umemwonea vya kutosha. Umeona? Na mimi kama nilivyokuwa nakwambia, lakini wewe haujakubali. Ila siku zote binadamu Mungu anasamehe na binadamu pia watakuwa tusamehe pia. Umeona? Kwa sababu wote tumeumbwa na Mungu. Sasa cha msingi mimi naomba na kwa niaba ya hawa jamaa wote, naomba yule binti tumsamehe naye aishi kwa maisha yake ya amani. Hapo ulipomuonea vinatosha. Mimi nadhani hadi sasa hivi yule binti hana bwana, hana nini, hana ni yupo tu kama ulivyokuwa nataka.
Jamani, mimi sina la kuongea. Ushauri wangu ndio ule. Nimesema sitaki, mwacheni akae hivyo, sitaki. Kwa sababu alivyokuwa anaenda kuchukua umeza watu, hajatuonea huruma sisi. Na mimi wewe muone huruma, ndio nimesema sitaki.
Sasa ameomba msamaha, hata mumeo pia amekiri kwamba hakuwa na mahusiano naye.
Ndio hivyo hivyo, mimi uamuzi wangu ndio nimesema sitaki na sihitaji. Kama anaweza akamtoe yeye.
Dada, uwe na huruma kidogo. Naam, bwana kaka, naona jambo limekuwa zito. Sijui utafanyaje.
Nishakwambia siku zote mzee wangu, yule mwanamke hafai na sidhani kama anaweza kukubali kitu kama hicho. Yeye kang'ang'ania hapo hapo.
Yule binti anateseka, yule anatakiwa tumsaidie. Sasa sijui tunaanzia wapi.
Mimi hapo tena sina nguvu kwa sababu mwenyewe ndo alifanya hilo jambo na sijui kafanyia wapi. Sasa mimi sasa sielewi.
Kumconvince, yani hapa ni kumbembeleza, hawa si watoto wa kike.
Haya wewe basi kujua, twende ndani.
Ujitahidi basi kumbembeleza.
Haya na nyie hapo mtoke tena. Tushamaliza.
Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Naam, ungetuitia labda kama yupo. Tujaribu kumconvince tuongee naye.
Haya sawa. Basi kujua.
Naam, mtazamaji, kama unavyoona bwana, hapa tunataka tufosi tuweze kuzungumza na mume wa dada huyu ambaye wamekutwa na hili tatizo, yani hili tatizo limetokea katika familia yao. So tunatarajia tuzungumze naye hapa.
Mwanamke.
Bwana brother.
Mwanamke, samani sana, sawa? Hivi kwa nini unang'ang'ania kukaa na mke wangu kila siku? Samani, mimi sitaki kukuona hapa, umesikia?
We koma.
Wewe nini?
Mimi ndo nilikutuma fanya malaya yako.
Sitaki kukuona hapa, nimekwambia.
Wewe vipi?
Mnavaa sare zenu ili mtangaze umbea au nini? Wenzao wanavaa sawa wanaenda kwenye masherehe, nyinyi mnakaa kwenye umbea kila siku. Hapo mimi sishakwambia kila siku. Sishakwambia? Mimi sitaki kumuona huyu hapa. Hebu nenda kwenu kwa una mume wako wewe.
Sina, unataka kunioa? Wewe si bingwa kutembea na wanawake ovyo ovyo.
Unamsikia huyu? Mimi nishakwambia sitaki kumuona hapa.
Shoga yangu mimi naenda.
Mambo. Bwana brother, habari za saizi?
Hizi kamera za nini hapa?
Wanataka kupiga story na wewe tu hao. Mimi hata
Story na mimi ndo na kamera, mimi za nini kamera?
Sisi tumekuja tu tunataka tu tuzungumzie swala ambalo limetokea hapa mtaani. Tumeambiwa wewe ndo muhusika.
Mimi mambo ya kijinga jinga sitaki mzee. Sawa.
Hamna shida. Sisi tunazungumza tu, tunaongea tu mambo mawili matatu.
Nini kitu gani ambacho nataka kuongea?
Kuna issue ambayo imetokea hapa bwana, kidogo imekuwa gumzo. Sasa tukaona tufuatilie chanzo cha haya yote ni nini. Tukaambiwa kwamba wewe ndio mume wa bidada hapa ambaye inasemekana kwamba bidada huyu kuna kitu amekifanya cha kishirikina kwa mwanamke mwingine, inasemekana kwamba ulikuwa unatembea naye.
Huyu mimi mke wangu ndio. Sasa hayo mambo ni mpaka tuyaongelee hivi nani kila mtu ajue.
Yani watu wamekuwa wanatamani kufahamu upande wako pia uelezee kwa upande wako wewe pia hali ilikuwaje, kwa sababu watu wengi sana wanasema kama vile wewe ndio chanzo cha matatizo. Sasa tulitaka uclear, uweke mambo sawa kwamba ilikuwaje yani mpaka wewe mkeo akahisi kwamba unatembea na mwanamke mwingine, au ni kweli mpaka yeye akaamua kufanya maamuzi hayo.
Huyu mke wangu alikuwa anasikia fununu kwamba mimi natembea na mke mwingine, kwamba nachepuka. Unajua anasema kama nina nyumba ndogo. Lakini muda mwingi sana mimi alikuwa nikiniuliza na nilikuwa nishamwambia kwamba mimi sihusiani na mambo hayo. Umeona? Mimi nina mke wangu mmoja ambaye ni yeye tu na mwenyewe anajua mimi nampenda sana mke wangu. Lakini tatizo ni yule rafiki yake. Na yeye ndo alompandikiza kila kitu, kampandikiza chuki mpaka mimi mke wangu sasa sio mara sikia sio yule mwanamke sio ameenda sio amemtoa mjegeja sio vitu gani. Umeona? Kwa hiyo sasa kuna vitu kama hivyo ni vitu vya Kiswahili na mimi mke wangu nishamzuia mambo kama hayo.
Na yote haya wanadai kwamba ulishawahi kuonekana, kwa mujibu wa rafiki wa mkeo alidai kwamba umeonekana na yule mwanadada kwenye nyumba ya wageni mnatoka yani. Sasa hili swala hebu ungetuambia kwamba ni la kweli au si la kweli, au kuna nini kinaendelea mpaka rafiki wa mkeo anakusingizia habari kama hizi?
Mimi yule kwa sababu yeye tunafahamiana. Yeye kila siku alikuwa anakuja hapa, lakini mimi kutokana kwa sababu tabia yake hiyo ombea ombea ndio mimi sikumpenda yule rafiki. Umeona? Kuniona mimi kutoka kwenye, kwa sababu mimi nina mambo mengi na kazi nyingi ambazo nazofanya. Kwa hiyo sasa nyumba ya wageni mimi sidhani kwamba watu wengi wafanya vitu vingi tofauti, si ndio? Lakini labda mimi kaniona tu, labda mimi natoka kwa sababu natoka na watu wengi na nyumba za wageni. Sasa watu wajue labda tunafanya nini. Na tunaweza kuwa na vikao na vitu gani. Sasa sijajua ilitafsiri kitu gani. Sasa
Yaani kazi yako wewe sana sana ni nini? Maana umesema kwamba uaga kuna vikao kwenye nyumba za wageni na vitu vingine kama hivyo. Ungetuweka wazi kuhusiana na kazi zako kama zinahusiana na mambo hayo ya nyumba za wageni.
mimi sometimes huwaga nafanya kazi za sanaa. Sasa mimi nafanya sanaa tofauti tofauti. Sasa kuna kipindi fulani labda tunatoka tukutane kwenye nyumba za wageni ili mradi kufanya vile vikao vyetu nini vya privacy. Kwa unaweza kutoka kwenye kumbi za starehe, umeona? Sasa sijajua yeye alichokuwa anamaanisha ni nini.
Na ulionekana na yule binti, hebu tuambie ukaribu wako wewe na binti ambaye aliyekutwa na hili tatizo. Ukaribu wenu uko vipi? Mnafahamiana vipi labda?
Ukaribu wetu kwa sababu wote kama nilivyosema ni majirani. Binti hakai mbali sana na hapa. Kwa hiyo huyo binti tuna mazoea muda mrefu. Umeona? Kwa hiyo ni mazoea muda mrefu. Sasa na yani kwa kifupi tu ni mazoea. Kwa sasa mke wangu naye alivyoanza kujua sio nini na yule rafiki yake kwanza kumpelekea mpaka, kwa sababu rafiki yake mimi na mimi nilikuwa namuona, sio kwamba yeye ananiona mimi na mimi namuona pia. Kwa sasa ndo akaanza kuleta umbea hapa. Umeona kwamba mimi natoka na yule sio mume wako sio anachepuka. Kila siku alikuwa ananiachia ugomvi hapa yeye mwenyewe hajui. Umeona? Sasa mwisho wa siku ndio ikafikia hivyo. Sasa nikaja kusikia baadaye kwamba yule mwanamke amemtoa mjegeje. Sasa nikamuuliza mke wangu, au mambo umeanzia wapi? Natoka lini? Ina maisha wewe ni mshirikina au vitu gani? Akanijibu mimi hapana. Ile nimefanya hivyo kwa sababu yule hafai kutoka na mume wangu. Sasa mimi ni jambo ambalo mwenyewe hadi sasa hivi kwamba linaniumiza pia, lakini sasa nashindwa nifanyeje kutoka na mke wangu, yeye wivu wake ni mwingi sana. Na kaamua hadi kufanya hivyo kutoka kwa ushawishi kwa rafiki yake.
Kwa hizi stories za kwamba wewe ulikuwa unatoka na yule binti si za kweli.
Hizo story mimi naweza kusema sio za kweli.
Labda ungetueleza kidogo kuhusiana na siku hiyo hasa kilikuwa kinaendelea nini mpaka mkawa mmeonekana mmetoka wote kwenye nyumba ya wageni.
Siku hiyo yeye anaosemea yeye kwamba ametuona kutoka kwa nyumba za wageni. Nakumbuka sio kama tulikuwa tuna shoot. Yeah. Kwa nimetoka kwa nyumba za wageni ndio huyo dada akapita. Akatuona sisi tunatokea mule, ndio akaja yote kufanyika haya hadi sasa hivi.
Na kwa hiki kitu ambacho mkeo amekifanya unakizungumziaje labda?
Mimi naweza nisimlaumu sana kwa sababu yeye kaletewa taarifa na mimi mke wangu ana wivu mwingi. Na yeye moja kwa moja bila kuanza kuniuliza mimi alichukua hatua. Umeona? Laiti kama angeniuliza mimi nafikiri angepata jawabu. Lakini yeye kachukua hatua tu moja kwa moja kwenda kufanya hicho kitu na kitu kimefikia yule dada. Sasa hapo hapo mimi hapo siwezi nikamlaumu, na pia labda naweza nikasema labda nikamlaumu pia, lakini kwa kifupi mimi siwezi kumlaumu mke wangu kwa sababu mke wangu mimi ananipenda.
Na kwa hiki kitu ambacho kimemkuta sasa binti ambaye ulionekana naye tu kwa bahati mbaya, rafiki wa mkeo akahisi kwamba kuna kitu kinaendelea. Binti sasa hivi amemkuta mazito kama hivyo, hajui wapi aanzie. Una kipi labda cha kuzungumza au una kipi cha kufanya, kwa sababu ni kama vile amehukumiwa pasipo na sababu labda. Hebu tuambie kuna kipi hapa kitaendelea kwa ajili ya kumsaidia binti?
Mimi nilikuwa namwambia tu yule binti kwa mke wangu kwamba kama ingewezekana angeweza tu kumsamehe. Kwamba yeye asijali kwamba mimi wake nampenda, hasa hata na hofu na mimi. Kwa hiyo sasa kama ingewezekana tu labda nyinyi wenyewe mngesaidia, kwa sababu kama nyinyi kaamua kuwaleta hapa muweze kusaidia hilo jambo sio mbaya. Sasa yeye mngeweza kusaidia tu labda akamsamehe mwenzake, sababu nafikiri sasa hivi atakuwa na hali mbaya. Sidhani kama kuna mwanaume yote anaweza akampenda mwanamke wa design kama hiyo. Kwa kama ikiwezekana mwambie hata shosta kwamba nini wamsamehe mwenzao.
Sababu tumejaribu hapa kuzungumza na mkeo, lakini kila tukijaribu, tumejitahidi sana kumconvince, imeshindikana.
Wewe je, umeshawahi kuchukua labda kudiriki kujaribu kumwambia kwamba mkeo hiki kitu mke wako alichokifanya, labda kumwambia wewe umeshawahi kumwambia kwamba sio sahihi, apunguze ghadhabu, apunguze jazba, haya mambo yaishe, binti aendelee na maisha yake?
Nilijaribu sana kumueleza hicho kitu, lakini naona mwenzangu hayupo kabisa na mimi. Kutokana na kwamba yeye aliafi kabisa hicho kitu kwamba mimi si yule pale nini sijafanya naye tendo la ndoa, yani kwamba yeye haelewi hata kidogo, mimi kwamba siko kwenye mahusiano. Yeye anaamini moja kwa moja kwamba nini mimi niko yule kwenye mahusiano naye kwa muda mrefu. Na nishai kumconvince kwa style tofauti, kama nishai kumtoa out kwenda kumueleza hayo majambo, nishai kwenda sinema tukaangalia movie tukamaliza, nikamueleza, lakini bado analizika kuwa na mimi, lakini nikimueleza tu hayo majambo tunakorofishana. Kwa hiyo ni jambo ambalo yeye hataki kabisa kulisikia na anataka likae hivyo hivyo.
Naam, sasa brother bwana, mkeo huyo hapa bwana. Kama ingekuwa heri zaidi kama ungemconvince hapa hapa ili swala tukalitengue. Yaani tukategue huyu mtego, sababu kule binti anateseka. Vitu ambavyo anakutana nazo, changamoto za kila siku zimekuwa ni nyingi, wiki ya pili sasa hivi. Tufanye jambo la.
Sawa. Mimi nadhani kwa nguvu zenu anaweza akakubali labda.
Sisi tumejaribu labda, ila wewe ukiwa kama baba wa familia unaweza ukamwambia akasogea hapa. Yaani unaweza tu ukamuita hapa akasogea, ukamwambia tu kwamba sasa hivi kama inawezekana tufunge safari, tumpitie binti, tumpeleke huko sehemu ambayo wao wameenda kutega. Tujaribu.
Mke wangu, hem njoo kwanza. Sasa hao jamaa umewaita huko ndani, lakini lengo lao kuja hapa ni kusuluhisha majambo. Umeona? Sasa kama wamekuja hapa kusuluhisha jambo na jambo litakuwa lifike muafaka. Yule binti umemwonea vya kutosha. Umeona? Na mimi kama nilivyokuwa nakwambia, lakini wewe haujakubali. Ila siku zote binadamu Mungu anasamehe na binadamu pia watakuwa tusamehe pia. Umeona? Kwa sababu wote tumeumbwa na Mungu. Sasa cha msingi mimi naomba na kwa niaba ya jamaa wote, naomba yule binti tumsamehe naye aishi kwa maisha yake ya amani. Hapo ulipomuonea vinatosha. Mimi nadhani hadi sasa hivi yule binti hana bwana, hana nini, hana ni yupo tu kama ulivyokuwa nataka.
Jamani, mimi sina la kuongea. Ushauri wangu ndio ule. Nimesema sitaki, mwacheni akae hivyo, sitaki. Kwa sababu alivyokuwa anaenda kuchukua meza watu, hajatuonea huruma sisi. Na mimi wewe muone huruma, ndio nimesema sitaki.
Sasa ameomba msamaha, hata mumeo pia amekiri kwamba hakuwa na mahusiano naye.
Ndio hivyo hivyo, mimi uamuzi wangu ndio nimesema sitaki na sihitaji. Kama anaweza akamtoe yeye.
Dada, uwe na huruma kidogo. Naam, bwana kaka, naona jambo limekuwa zito. Sijui utafanyaje.
Nishakwambia siku zote mzee wangu, yule mwanamke hafai na sidhani kama anaweza kukubali kitu kama hicho. Yeye kang'ang'ania hapo hapo.
Yule binti anateseka, yule anatakiwa tumsaidie. Sasa sijui tunaanzia wapi.
Mimi hapo tena sina nguvu kwa sababu mwenyewe ndo alifanya hilo jambo na sijui kafanyia wapi. Sasa mimi sasa sielewi.
Peace, yani hapa ni kumbembeleza hawa si watoto wa kike hawa.
Haya wewe basi kujua, twende ndani.
Ujitahidi basi kumbembeleza.
Haya na nyie hapo mtoke tena.
Eh?
Tushamaliza. Nimesema jamani basi.